Mimi na wanasihi vijana wenzangu wanataaluma kwamba muithamini dini yenu, na fikra za kwamba dini ni ushamba ndiyo fikra za kishamba sana hizo. Muithamini dini yenu, dini yenu ndiyo rasilimali yenu, kama anavyosema Al-Imam Al-Qahtani kwamba dini ndiyo rasilimali, fastamsik bihi fadhayauhu min a'zami al-khusran, kuipoteza dini ni katika hasara kubwa sana. Lakini pia na wanasihi kuweka mchango wenu katika dini ya Kiislamu, kwanza kwa kuisoma. Mimi najua wako wanataaluma wa Kiislamu wachache wapo kwenye harakati za Kiislamu, lakini harakati ambazo hazileti matunda si kwao wala si kwa jamii. Wapo wachache wanahangaika huku na kule, na atakaa kwenye hizo harakati za dini, mara yuko huku, mara yuko huku, mara yuko huku, lakini miaka yake yote hiyo hajawahi kusoma suratu, hajawahi kusoma juzu ya amma akaimaliza, au akasoma juzu, yani hapigi hatua, yani miaka 10 miaka 20 yuko kwenye harakati. Na ndiyo maana utakuta ni wepesi sana kukengeuka. Wako vijana wanataaluma wa Kiislamu walikuwa kwenye level za juu za uongozi kwenye majumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu na majumuiya ya Waislamu wako, lakini leo mara kahama kaenda kwenye siasa. Sasa kwenye siasa mara anahama chama hiki, mara anahama chama hiki, mara anahama chama hiki, mara hayupo, mara kapotea, hayupo. Huwezi kumkuta amekaa kwenye mstari ametamakan katika njia yake na shughuli zake, hakuna. Sasa nyinyi mna wajibu wa kuwekeza mchango wenu katika dini. Kwanza muifahamu pia dini, kwani huko zamani, huko kipindi cha Mtume na kipindi kilichofuata na kipindi kilichofuata na daula, mpaka Uislamu ukawa uko juu kabisa, hizi shughuli nyingine za maisha zilikuwa hazipo. Watu walikuwa hawajengi nyumba, kwani nyumba ikijengwa si inahitaji utaalamu?